Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Kwenye somo letu la leo, nataka kuendeleza somo ambalo nilianza kwenye somo lililopita, na hili somo linahusu kitu kinachoitwa prepositions kwa Kiingereza. Prepositions. Prepositions ni nini? Prepositions ni yale maneno madogo madogo ya Kiingereza ambayo yanatumika labda kutaja muda, kueleza mwelekeo, kuonyesha eneo au kutambulisha kitu fulani. Kwa mfano, haya maneno ni kama on, in, to, at, from, of. Haya maneno madogo madogo kwa Kiingereza yanaitwa prepositions. Kwenye somo lililopita tulijifunza prepositions on na at. Kama hujaangalia somo lililopita, tafadhali rudia somo lililopita ili ujifunze jinsi ya kutumia haya maneno on na at. Leo tunajifunza preposition in. Karibuni sana. Tuanze somo letu la leo na hili neno in. In. Namna ya kwanza ya kutumia hili neno in ni kutaja muda kwa ujumla. Hili neno in linakusaidia kutaja muda kwa ujumla. Kwa mfano, kama haujui muda maalum, kama una uhakika wa muda fulani au muda maalum, inabidi utumie hili neno in. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nitasoma asubuhi. Mimi nitasoma asubuhi. Hapo sijataja muda maalum, sijasema kwamba nitasoma saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi. Mimi nitasoma asubuhi. Kwa Kiingereza nitasema I will read in the morning. I will read in the morning. Vile vile ukitaka kumwambia mtu mimi nitakuja asubuhi, na hutaki kusema muda maalum au hujui utafika labda saa ngapi, utasema I will come in the morning. I will come in the morning. Kwa hivyo kama unataka kutaja muda kwa ujumla kidogo, yani hautaki kutumia muda maalum, hautaki kutumia saa fulani, unaweza kutumia hii neno in. I will come in the morning. I will read in the morning. Mfano mwingine ni labda ukitaka kusema nitaanza shule mwezi wa 7. Hatujui ni siku gani katika huo mwezi wa 7, lakini unaongelea tu kwa ujumla, nitaanza shule mwezi wa 7. Kwa Kiingereza utatumia in, utasema I will start school in July. In July. I will start school in July. Nitaanza shule mwezi wa 7. Hauna muda maalum, unaongelea mwezi wa 7 kwa ujumla. Namna nyingine ya kutumia hii preposition in, hili neno in, ni ukitaka kutaja eneo au mahali. Kwa mfano, ukitaka kusema nilikaa kwenye hoteli, hiyo ni sehemu au mahali, nilikaa kwenye hoteli, kwa Kiingereza utasema I stayed in a hotel. I stayed in a hotel. Mfano mwingine ni ukitaka kusema mji wa Dar es Salaam uko Tanzania. Yaani mji wa Dar es Salaam ukimaanisha kwamba mji wa Dar es Salaam uko ndani ya nchi ya Tanzania. Mji wa Dar es Salaam uko Tanzania. Dar es Salaam is in Tanzania. Dar es Salaam is in Tanzania. Hapo unaongelea mahali au sehemu, eneo. Dar es Salaam is in Tanzania. Mfano mwingine ni sehemu kwenye mwili.
Manake nikisema sehemu simaanishi tu nchi au jengo fulani au sehemu fulani. Pia unaweza ukaongelea sehemu ya mwili. Kwa mfano, ukimwambia mtu niangalie machoni, niangalie machoni, kwa Kiingereza unaweza kusema look me in my eyes. Look me in my eyes. Kwa hivyo hapo unaongelea sehemu ya mwili. Kwa hivyo ukitaka kuongelea sehemu, mahali, eneo, lazima utatumia hili neno in. In pia inatumika kutaja umbo, rangi au ukubwa wa kitu fulani kwa Kiingereza. Kwa mfano, nikitaka kusema tulikaa kwenye mduara, mduara ni umbo, tulikaa kwenye mduara. Kwa Kiingereza nitasema we sat in a circle. Mduara ni circle. We sat in a circle. We sat in a circle. Pia naweza kutumia hili neno in nikiwa nataka kuongelea rangi. Kwa mfano, nikitaka kusema nilinunua gauni la njano, nilinunua gauni la njano, kwa Kiingereza nitasema I bought a dress in yellow. Pia tuseme kuna magauni mawili, kuna gauni la njano na gauni hilo hilo lakini la bluu, si ndio? Na mimi nachagua gauni la njano. Kwa Kiingereza nikitaka kusema nilichukua la njano, nilichukua la njano, manake kuna la bluu na kuna la njano. Nilichukua la njano, kwa Kiingereza nitasema I took the one in yellow. I took the one in yellow. In yellow. Hapo nikitaka kuongelea rangi ya njano nitatumia in. Pia hili neno in linaweza kutumika ukiwa unaongelea saizi ya nguo au kitu kingine. Kwa mfano, umeenda labda dukani na unataka kununua suruali na kuna suruali nyingi na kila suruali ina saizi yake. Sawa? Na unataka kusema nilichukua ya saizi 30. Labda saizi yako ni 30 na unasema nilichukua ya saizi 30. Hapo uko dukani. Nilichukua ya saizi 30. Kwa Kiingereza unaweza kusema I took the one in size 30. I took the one in size 30. Kwa hivyo ukiwa unaongelea size ya nguo au labda rangi ya nguo au kitu kingine, utatumia preposition in au hili neno in. Namna nyingine ya kutumia hili neno in ni kama unataka kuongelea imani, maslahi, maoni au hisia. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi namwamini Mungu, kwa Kiingereza utasema I believe in God. I believe in God. Kwa hivyo ukitaka kuongelea imani yoyote lazima utumie hili neno in. Mfano mwingine wa jinsi ya kutumia hili neno in ni kama ukitaka kusema yeye yuko kwenye mambo ya fedha. Kwa Kiingereza utasema she is in finance. She is in finance. Au vile vile unaweza ukasema yeye yuko kwenye mambo ya burudani. Yeye yuko kwenye mambo ya burudani. Kwa Kiingereza unaweza ukasema she is in entertainment. She is in entertainment. Kwa hivyo ukiwa unataka kutaja maslahi au sekta yoyote, unaweza ukatumia hili neno in. Ukitaka kusema yeye anaishi Ufaransa na unayemwongelea ni mwanaume, utasema He lives in France. He lives in France. Ukitaka kusema yeye alikaa kwenye gari, yeye alikaa kwenye gari na unayemwongelea ni mwanamke, utasema she sat in the car. She sat in the car. Ukitaka kusema yule ndege yuko angani, kwa Kiingereza utasema that bird is in the air. That bird is in the air. Ukitaka kusema ofisi yangu iko mjini, kwa Kiingereza utasema my office is in town. My office is in town. Nikitaka kusema ile shati ilikuwa ya blue, ile shati ilikuwa ya blue, kwa Kiingereza nitasema that shirt was in blue. That shirt was in blue. Nikitaka kusema tutaanza mwezi wa kwanza, kwa Kiingereza nitasema we will start in January. We will start in January. Nikitaka kusema tulisimama kwenye mstari ulionyooka, kwa Kiingereza nitasema we stood in a straight line. We stood in a straight line. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndio jinsi ya kutumia hilo neno in kwa Kiingereza, na haya maneno yanaitwa prepositions. Na prepositions ni maneno ambayo yanatusaidia kueleza mwelekeo, eneo, muda au kutambulisha kitu chochote. Leo tumejifunza in. Natarajia mmejifunza mengi sana leo katika hili somo na pia mmefurahia hili somo. Mpaka siku nyingine, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Dorothy. Bye.